Na mtazamaji, ni kukaribisha tena katika sehemu ya pili ya Kahawa Chai baada ya sehemu ya kwanza, uchambuzi wa magazeti. Bila shaka tulikuwa pamoja, tukaja na habari, tumemaliza habari na sasa tunaelekea katika ungo yetu ya pili na ya mwisho ili kuweza kumalizia kipindi hichi cha Kahawa au Chai leo ikiwa ni Oktoba 11. Kama nilivyokuahidi pale awali kwenye uchambuzi wa magazeti kwamba sehemu ya pili leo tutakuwa na wageni wetu kutoka Wizara ya Afya.
Mimi naitwa Christopher Mapunda, mkurugenzi wa huduma za wanachama kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
No. Okay.
Mimi naitwa Wakili Rahibu Mashombo, ni kaimu mkurugenzi wa huduma za sheria, Wizara ya Afya. Asante.
Lakini moja kwa moja mimi nitaanza na kwako Mr. Mapunda. Swali letu la kwanza, watazamaji leo wangependa kujua kwanza kuhusiana na ufafanuzi juu ya hii huduma ya bima ya afya kwa wote.
Yeah. Asante sana mtangazaji.
Ndio.
Labda kwanza na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kutupa fursa hii ya kutoa elimu kwa umma kuhusiana na mwelekeo wa serikali katika kutekeleza sheria ya bima ya afya kama ambavyo itaridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Ndio.
Labda kwa kuanza tu, ni vyema kama wananchi tukaelewa tunapozungumzia bima ya afya maana yake nini. Ni utaratibu wa kuchangia kabla ya kuugua, tofauti na hali ilivyo hivi sasa kwamba watu wengi wanahitaji bima ya afya wakiwa tayari ni wagonjwa.
Wazee sana, watoto wadogo sana, tuna imani kwamba hawa ndio mara nyingi wanakuwa na changamoto ya afya.
Yes, exactly. Sasa tunachokwenda kukifanya ni kutoa elimu ili watu waweze kutafuta kuwa na bima ya afya wakiwa bado wana afya njema, ili mwisho wa siku wakipata tatizo la ugonjwa basi waweze kupata huduma hiyo bila kuwa na kikwazo cha fedha. Lakini pia lazima tuelewe kwamba tunapozungumzia bima ya afya imejengeka katika dhana ya kushikamana katika kuchangiana gharama za matibabu, na mwisho wa siku basi kila mmoja anaweza kumudu gharama za matibabu kuliko hali ilivyo hivi sasa, kwa sababu kama Watanzania tumeona tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi sana, na bahati mbaya au nzuri Watanzania ni wepesi sana kuchangia misiba, lakini ni vigumu sana kumchangia mwenzetu ambaye anaumwa hospitali.
Yeah.
Kwa hiyo sasa bima ya afya kwa wote inakuja kuweka mazingira kwa Watanzania wote kuwa na fursa ya kupata huduma za matibabu bila kikwazo cha fedha.
Okay. Lakini sasa nini hasa malengo na kwa wakati huu kwa nini sasa?
Ni kweli kama serikali suala la kugharamia huduma kwa wananchi lilianza tangu na baada ya uhuru, ambapo serikali imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na fursa ya kupata huduma za matibabu. Na kwa kuanzia tu ni mwaka 2001 Mfuko wa Taifa wa Bima Afya ulianza kutoa huduma kwa watumishi wa umma. Kwa hiyo tulianza kwa awamu, na ndio maana sasa kupitia uzoefu ambao umepatikana kupitia mfuko huu kwa miaka 20 sasa, serikali imekuja sasa na mpango huu ambao sasa utaweka utaratibu kwa wananchi wote kwa ujumla wao kuwa na uhakika wa kupata matibabu. Na isingeweza kufanyika kwa haraka haraka kwa sababu ni mchakato ambao unahitaji kupata mawazo na ushauri wa namna bora ya kutekeleza. Na ndio maana watu wanaweza kaona kama imechelewa, lakini huu ni muda mwafaka wa kuanza mpango huu.
Lakini tunaona kwamba kama kwa kuna haikuwa na uwazi, yani haikufahamika wazi sana kwamba huu mkakati ulikuwa upo. Lakini this time tunaona kwamba kumekuwa kuna heka heka, na kama sasa ni heka heka sasa imekuwa kuwa kwamba bima ya afya kwa wote kwa wote. Kumbe huu mpango ulikuwepo na ulikuwa tayari unafanya kazi, lakini why this time tunaona kwamba imekuwa kwa wote, imekuwa yani inaamsha sana. Eti advocate.
Labda asante sana mtangazaji.
Ndio.
Awali nishukuru sana kwa chaneli hii kuweza kutualika ili tuweze kutoa elimu hii, na nadhani kupitia elimu hii wananchi ile hofu waliokuwa nayo kuhusu namna gani tunaelekea itaondoka.
Ndio. Ndio.
Wale ambao watatusikiliza vizuri, basi watatamani ile sheria ipite mapema ili waende wakajiunge na bima ya afya.
Swali lako ni zuri. Kwenye serikali kuna utaratibu wa namna gani kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Hizi ngazi zote zilizokuwa za nyuma zilikuwa ngazi za serikali katika kufikia maamuzi haya. Sasa inapofika kipindi sasa maamuzi haya yameshakubaliwa, sasa yaende sasa yakatekelezwe, ndio maana serikali ikaamua sasa tungeni sheria ambao sasa ndio mswada umewasilishwa bungeni na umesomwa kwa mara ya kwanza mwezi wa Septemba. Utaratibu mswada ukishawasilishwa bungeni unakuwa ni mali ya bunge, na mali ya bunge ni mali ya wananchi, kwa sababu bunge ni wawakilishi wa wananchi. Sasa ni kazi ya sasa wananchi kutambua sasa jambo lenu limefika hapa sasa hivi. Ndio maana unaona kuna amsha kwamba sasa imeruhusiwa sasa watu walifahamu, walichangie, watoe maoni, ili tunapofika mwezi Novemba tumepeleka sasa mswada kwa mara ya pili, basi wananchi tayari wanakuwa wameshauelewa kinachotungwa na bunge kinakuwa ni mali ya wananchi, kwa sababu tunasema ignorance of the law is not defense.
Kwa kweli usipojua sheria huwezi kujitetea.
Usipojua sheria huwezi kujitetea. Msingi wa hiyo ni nini? Kwamba sheria ina michakato ya kuwashirikisha wananchi, kwamba wananchi wanapofika sehemu sasa bunge limeamua, bunge ni wawakilishi wa wananchi. Ndio maana sasa hivi tunawashirikisha wananchi na wabunge wanatakiwa washirikishe wananchi ili watoe maoni yao. Kinachoenda bungeni ni cha kwao. Bima ya afya kwa wote, msingi mmoja. Kitu kingine amezungumzia Bwana Mapunda hapa kwamba kumekuwa na hii utaratibu wa uchangiaji wa bima kwa karibia miaka 20 sasa.
Ndio.
Kuanzia 2001 tulikuwa tuna mifuko hii miwili CHF, NHIF, ikafika muda mpaka makampuni mengine yakaruhusiwa kutoa huduma za bima.
Ndio.
Lakini serikali baada ya kufanya tathmini imeona bado wananchi kundi kubwa hawapo kwenye mfumo wa bima ya afya. 15% tu ya Watanzania ambao wako covered kwenye mfuko wa bima ya afya, aidha wewe wa umma au wa binafsi au wa kampuni mbalimbali. Tuna 8% ya NHIF, 6 CHF. Unaona eh? Sasa tukisema kwamba tusiongeze jitihada na tukatafuta njia nyingine, utakuta 85% wa Tanzania wanaingia kwenye lindi la umaskini kwa sababu wanapougua ndo kuuza ng'ombe, kuuza nyumba, kufanya nini, kwa sababu hana bima. Ila angekata bima, akiugua anaenda hospitali tu, daktari anamhudumia. Yaani ndio maana sasa hivi tunataka watu walielewe, ndio lengo letu.
Okay, tuko busy na elimu.
Yaani tuko busy na elimu, watu wafurahi kulipa hela yake kwa sababu anajua naenda hospitali tu hata
Okay. Na watu wengi wanafahamu kwamba bima ni kwa ajili ya watoto wadogo na watu wazee sana ambao wagonjwa, lakini hawajui kama kuna utaratibu upo wa bima kila mtu anapaswa kuwa nayo.
hapana, hapana. Sasa
Lakini kupitia hii sheria ya tunaelekea kwenye mswada bungeni, tunategemea utapitishwa, lakini sasa utaratibu wa kujiunga kwa hii huduma ya bima ya afya kwa wote, utaratibu ukoje kwa watu wa kawaida, wananchi wa kawaida?
ndio maana hii elimu naam.
Sasa tukiachana na mashirika na kampuni.
Sawa.
Labda niseme tu kwamba ni kweli sasa hivi kama nchi kunahitajika elimu kubwa sana.
Yeah.
Kwanza watu waweze kuelewa dhana ya bima ya afya na umuhimu wake kwa jamii, kwa sababu tunaona changamoto kama ulivyosema, watu wanadhani bima ya afya inahitajika pale tu wanapokuwa wanaumwa, jambo ambalo sio sahihi, kwa sababu mifuko kama hii inakuwa endelevu pale ambapo kundi kubwa la wananchi wanaingia kwa umoja wao na kuchangiana gharama za matibabu. Kinachotakiwa hapa ni kwamba katika 100% watu 80 wawe ndio wana afya njema, wale 20 wanakuwa wenye matatizo ya kiafya. Kwa hiyo ndio mifuko inakuwa endelevu. Na kwa mujibu wa sheria ambayo ina mswada wa sheria unaopendekezwa, sheria imeweka fursa kwa makundi yote ya wananchi bila kujali ni mzee au ni mtoto, namna ya kujiunga. Kwa hiyo skimu za bima ya afya zitakuwa na utaratibu wa namna ambavyo wanaweza kujiandikisha. Of course, kwa kuanza na watumishi wa umma utaendelea utaratibu kama ulivyo hivi sasa kwa maana sekta ya umma, lakini sekta binafsi na wale katika sekta isiyo rasmi kutakuwa na utaratibu maalum kwa ajili ya kujiunga ukiwa na familia, ukiwa peke yako, ukiwa shuleni. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakuwa nje ya utaratibu kwa mujibu wa sheria inayopendekezwa.
Na pengine mapendekezo ya hawa wananchi wa kawaida, mmejaribu labda kupendekeza itakuwa kiwango shilingi ngapi pa family, pa kichwa?
Suala la ukiangalia sheria jinsi ilivyo, sheria kupitia kanuni itampa waziri mwenye dhamana kutunga viwango vya uchangiaji kwa kuzingatia uwezo wa wananchi kuchangia, kuzingatia ubora wa huduma utakaotolewa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni mapema mno kusema kiasi gani, lakini cha msingi ni nini wananchi watanufaika kupitia utaratibu huo.
Unafikiri pengine itaweza kusaidia kwa sababu kumeshaonekana mwanzoni kwamba mfuko wa bima ya afya NHIF imeingia hasara. Sasa unafikiri hebu tudhihirishie pengine tutakapoingia wote sasa, kila mtu anatumia hii bima ya afya, hii hasara je, haitazidi kuongezeka ama kutafanya mbinu gani tuweze kupunguza hii hasara? Kwa sababu mwanzoni tulishaona kwamba imeonekana mfuko huu umeingia hasara. Karibu advocate ana jambo.
Okay.
Karibu.
Labda naam.
Bwana Rahibu. Advocate cheo chako.
Kitu ambacho nataka niseme, sheria muswada umezingatia mambo mengi. Jambo ambalo muswada imeweka ambalo huko nyuma kulikuwa hakuna, tumeweka mamlaka ya udhibiti wa bima.
Okay.
Tutakuwa na mamlaka ya bima ya taifa ambayo ni TIRA, ile itakuwa ndo mamlaka ya udhibiti. Sasa ile mamlaka ya udhibiti ndio itakuwa inayosimamia na kudhibiti uendeshaji wa mifuko ya bima ya afya. Kwa hiyo sasa kwamba kuna swala la kwamba mfuko utakuwa unaingia hasara au utakuwa na nini, kutakuwa na kuna regulation maalum ya namna ya kuendesha hii mifuko, kwa sababu tuna mdhibiti sasa hivi.
Na mwanzoni hatukuwa naye.
Tulikuwa tuna sheria lakini alikuwa hayuko rasmi kisheria kama sasa hivi, ambayo sheria ya bima ya afya ukisoma kile kifungu cha 7 nadhani cha mapendekezo kile kimempa mamlaka ya bima nchini kuwa mdhibiti wa mfumo wa bima ya afya nchini. Kwa hiyo atakuwa anaratibu masuala yote ya mifuko na kufuatilia ukwasi, kufuatilia uendeshaji, kufuatilia huduma kwa wananchi, kuisajili. Kwa hiyo unapofuatilia kule, ukiona kwamba mfuko huu unakaribia kutetereka, kuna utaratibu sasa wa kisheria. Kwa sababu njoo sasa wewe mwenye huu skimu yako, mbona inaonekana huu mfuko una tatizo ili na ili na ili. Tunaona zile regulatory authorities mara nyingi huwa namna zinavyoratibu masuala ambayo yako chini ya authority yake. Kwa hiyo ni lengo la kuweka hii mamlaka kudhibiti hii mifuko. Na swala la hasara
NHIF.
Yeah, labda niseme tu.
Hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo mnakabiliana nazo, na je, mmejipangaje pia?
hilo
Labda niseme tu sheria inayo mswada wa sheria unaopendekezwa sasa unatoa fursa kwa kila Mtanzania kuchangia, tofauti na hali ilivyo sasa kwamba mama akiona mtoto anaumwa ndio anaenda kutafuta bima ya afya.
Na naambiwa subiri miezi mitatu imachue ndo utaingia kwenye system.
Yeye ukimuuliza wewe, wewe ukiwa sawa sawa na taratibu hizo za kusubiri na nini ni taratibu za kawaida kabisa katika kuendesha bima ya afya, kwa sababu ya kuondoa ile tabia ya watu kutaka bima wakiwa tayari wana matatizo. Yaani dhana ya uendeshaji wa bima za afya haitofautiani kabisa na dhana ya bima ya afya ya kawaida, yaani ya magari kwa mfano.
Bima ya magari sababu unakata hujui kwamba utapata ajali lini, lakini
Exactly.
Kweli
Huwezi ukasema sasa ngoja kwa sababu gari yangu imepata ajali
ndo
ndo
ndio niende.
nikakate.
nikakate.
Hiyo ndio changamoto ambayo sasa sheria hii exactly.
Au unatarajia kupata ajali nikakate.
Lazima ukate.
Sasa sheria hii inakuja kuondoa hizo tofauti tofauti, na ambapo sasa tunaona ni kweli wananchi wengi wanaoingia ni wale wenye matatizo. Na sasa hivi mtu akikutafuta kwamba bwana natafuta bima ya afya, unajua na mgonjwa, kitu ambacho sio sawa.
Ndio na mgonjwa.
Sasa sheria hii inakwenda kuondoa hiyo, baadhi ya makundi kuwa na vitita tofauti, baadhi ya makundi kuingia wakiwa na matatizo. Sasa wote tutachangiana kama taifa, na mwisho wa siku mifuko itakuwa ina uendelevu wa kutosha.
Yaani kwa mfano tuseme hata wakichangia Watanzania hata 40% tu, mifuko itakuwa na ukwasi wa kutosha, kwa sababu hatutegemei 80% ya Watanzania wakaugua kwa wakati mmoja. Aliongea nani mkurugenzi Mapunda hapa kwamba ile dhana yenyewe ilivyojengeka ni kwamba katika 100 tunategemea 20 wataugua, 80 wanawachangia. Ndio maana utatoa 300,000 lakini utatibiwa kwa milioni 3. Kwa sababu gani? Wale 80 ambao hawaugui ile hela yao utaitumia wewe.
Imetumia mtu mwingine
Lakini sasa ukisubiri niugue ukatoe 300,000, ina maana utatumia milioni 5 ya mtu aleche.
ambayo wewe umechangia.
Unaona ile dhana inavyokuja. Sasa ni namna tu ya watu kuuelewa na kuona kwamba kweli tukienda wengi mfuko unakuwa umejaa, dawa zinakuwa za kutosha, Huduma za vipimo zinakuwa vya kutosha kwa sababu mfuko una hela ya kutosha. Sisi tunaugua wachache.
Na pengine kwa nini sasa wakati huu unakuta kuna baadhi ya gharama ambazo for instance labda utafanyia kuna kipimo labda operation au huduma ambayo unatakiwa kuifanya labda ni ya milioni 7 au 8, lakini unaambia wewe kama bima itatoa kiasi fulani na wewe mwenye bima yako ambaye ni mgonjwa utachangia kiasi kadhaa. Hii ikoje?
Labda niseme tu katika uendeshaji wa bima hizi kuna bima za afya za umma na bima za afya za binafsi.
Okay.
Na lengo kubwa la bima za afya za umma ni kutoa huduma kwa wananchi. Na ukiangalia kwa maana ya ukomo wa gharama, kwa upande wa bima za afya za umma zenyewe zinatoa fursa kwa mwananchi kutibiwa kadri ya mahitaji, kwa maana hakuna ukomo wa matibabu. Lakini kwa bima za afya ambazo lengo lake ni kupata biashara, lazima kuwe na ukomo, kwa sababu mwisho wa siku wanachoangalia wenyewe watapata kiasi gani. Na ndio maana wananchi wanahamasishwa kwa ujumla wao waingie katika bima, wachague ni aina gani ya mfuko wa bima wanaweza wakaingia katika bima binafsi au bima za umma. Na kama nilivyosema, kwa upande wa umma huku wananchi ndio maana leo mtu anachangia shilingi let's say 50,000, labda mtoto 50,400, lakini anatumia huduma za milioni 20. Lakini hiyo huwezi kuikuta kwenye upande wa bili wa bima binafsi, kwa sababu wao wako kibiashara zaidi.
Hebu kuwasaidia kwa niaba, kwa faida ya watazamaji, hebu tofautie hii bima ya binafsi na bima hii ya umma.
Ya umma.
Kama nilivyosema, bima ya umma yenyewe inalenga kutoa huduma kwa mwananchi, sio kutengeneza faida wala nini. Na ndio maana unaona watu wanakimbilia huku kwamba huku nikitoa 50,000 nitatibiwa kwa gharama zaidi ya 50,000. Ndio maana unakuta wengi wanakuja wagonjwa. Lakini huku bima za binafsi zenyewe zinafanya biashara, na ndio maana kunakuwa na package tofauti kwamba wewe utatibiwa kadri ya fedha yako ulionayo.
Package
Na ndio maana huku kunakuwa na wanaita akaunti ya mtu mmoja mmoja, kwamba ukitumia zaidi ya ile fedha iliyoko kwenye akaunti yako utaambia bwana, hii imeisha, unatakiwa kuongeza fedha. Lakini huku kwenye bima za afya za umma haziangalii hiyo, kazi yake ni kutoa huduma. Na ndio maana tunaingiza makundi mbalimbali bila kujali uwezo wao kuchangia, wamechangia shilingi ngapi na kadhalika. Mradi tu daktari aseme wewe unatakiwa kufanyia hiki, unatakiwa kufanyia hiki, basi unapata huduma. Ndio kazi ya serikali.
Okay. Na wakati mwingine naona kuna kwenye hii bima ya afya kuna mimi ni bima ni ya kwangu, lakini kuna wale members ambao wako chini yangu, wanufaika wangu.
wanufaika.
Mimi ndo mchangiaji, lakini kuna wanufaika wangu. Kuna baadhi ya huduma mimi napata lakini mnufaika hapati.
Kwa mujibu wa sheria ambayo inapendekezwa, kwa kweli inakwenda kuondoa changamoto hizo.
Okay.
Wananchi wote ambao watakuwa na bima hizi za afya watakuwa na fursa ya kupata kitita kwa mujibu wa sheria, kitita cha mafao kwa mujibu wa sheria. Na hiyo sasa ndio itaondoa hizo changamoto kwamba kwa nini mimi napata, huyu hapati, huyu. Ndio lengo la sheria hii. Zile changamoto zote ambazo zimebainika katika utekelezaji wa skimu zilizoko sasa zinakwenda kupata suluhu kupitia sheria ya bima afya, sheria ya bima afya kwa wote inayopendekezwa.
Labda kwa kuongezea hapo.
Okay. Kifupi sana kabla tunaenda mapumziko.
Sawa.
Okay.
Kitita tutakachokipendekeza kitakuwa kinatoa fursa sawa kwa wananchi wote kulingana na ngazi za huduma. Mikoa yoyote, nikiwa na bima ya afya nimekatia Mwanza, nitatibiwa Dar es Salaam, nitatibiwa. Kikubwa vile vituo, kama ni vitu, umeingia bima ya afya ya umma, utaingia kituo chochote cha umma bila kubaguliwa.
Kama ilivyo kwa bima ya sasa ya NHIF ya nani?
Ya NHIF.
NHIF.
Kama umeingia bima ya afya binafsi, utaenda kituo ambacho ile bima ya afya imeingia mkataba na kile kituo.
Okay.
Lakini tunachotaka nini? Hata zile binafsi kuna kile kitita ambacho mwananchi akikata lazima apate hiyo huduma.
Okay.
Binafsi umma, kuna kitita cha mafao ambacho kimewekwa ambacho hakitabagua kwamba mimi nimekata labda nitatibiwa hadi ngazi ya wilaya tu, ngazi ya mkoa siende. Hapana. Kitakuwa na referral system, utaenda mpaka ngazi ya taifa, lakini kwa ile ile bima yako ulio nayo.
Okay.
Sasa ndio tofauti kwamba tunapoenda sasa hivi Tutakuwa na package ambayo ni standard kwa wananchi wote. Zile nyingine za ziada ukitaka kuongezea hizo sasa tofauti, lakini ile ya kupata huduma
Ya pamoja.
ya pamoja na sehemu yoyote nchini Tanzania una hiyo bima ya usawa.
Bima ya usawa hiyo. Okay, mimi niwashukuru sana, lakini wakati huu tukapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tena tutaendelea kukaa hapa. Lakini kumbuka mtazamaji, tunazungumzia leo ni kuelekea bima ya afya kwa wote. Tukapata mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde tu. Baki nasi. Na mtazamaji, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Kumbuka ni kahawa au chai, sehemu ya pili, meza ya mazungumzo. Uko nami Eve Antonio Kazimoto, ni Woman of Grace. Kwa pamoja niko na wageni wangu kutoka Wizara ya Afya hapa. Bila shaka mengi umeyapata na utaendelea kuyapata. Sasa nikirejea kwako Mr. Mapunda hapo, Mheshimiwa Mkurugenzi. Au sio?
Karibu sana.
Huu swala zima la ufungamanishaji wa utekelezaji ukoje? Unalenga nini kwanza?
Yeah. Kwanza swala la ufungamanishaji linalenga kutoa msukumo kwa watu kuweza kuchangiana, kwa sababu tunaelewa, kwa mfano watu watakaokuwa wanahitaji baadhi ya huduma, kutakuwa na utaratibu ambapo watakuwa wanatakiwa kuwa na bima ya afya, kwa sababu ili sasa tuweze kuchangiana kama taifa, kuna wale ambao watataka bima ya afya kwa sababu wanaumwa, lakini kuna watu itawalazimu wawe na bima ya afya kwa kuzingatia huduma ambazo zitafungamanishwa, na mwisho wa siku makundi hayo mawili yatakuwa yanachangiana huduma za matibabu.
Okay. Okay.
Kwa mfano tunasema mtu atakapotaka kuomba leseni ya biashara kwa mfano, au bima ya chombo cha moto, kutakuwa na hitaji la kutaka awe na bima ya afya, kwa sababu mwisho wa siku tunajua kundi hilo pia litawachangia wale ambao watakuwa wanataka bima ya afya moja kwa moja kwa sababu wanaumwa. Sasa hii dhana ya kufungamanisha ndio inawezesha sasa utekelezaji wa bima ya afya kwa wote.
Okay, kwa sababu kuna baadhi ya watu unajua sio Watanzania bwana, ni watu Watanzania ni wazalendo na ni wakaribu sana, lakini unafika kuna wakati mwingine huwa vitu vingine mpaka tusukumwe ndo tunaenda. Hii si umwagi bwana, ni bima ya nini bwana? Sawa.
Ni kweli, ni kweli. Sasa watu wa mtindo huo ndio watajikuta katika utaratibu
Tumewatengenezea sasa namna ya moja kwa moja utaratibu, utajikuta moja kwa moja wamekuja wenyewe.
Naenda kuomba leseni, anaenda kwenda leseni ya udereva, anaambiwa mbona una bima?
wawachangie wenzao ambao wanaumwa mara kwa mara. Exactly.
Anaenda kukata bima kwanza ndo anakuja anapata leseni ya udereva.
Kwa hiyo kunaweza ukawa na mbinu mbalimbali tu, na ndio maana sasa katika kipindi hiki cha kuanzia tarehe 19 mwezi huu kutakuwa na bunge la maoni
Za kumfanya
Ndio.
ambapo wananchi wanatakiwa sasa watoe maoni yao. Hiki kilicholetwa na serikali ni kama mapendekezo. Mwisho wa siku wananchi lazima wachangie. Kuna wengine wanaweza wakasema pia kwamba labda tuweke sharti kwa watakaotaka kufunga ndoa lazima wawe na bima ya afya. Ni moja ya kufungamanisha bima ya afya na huduma. Kwa hiyo inawezekana kuna fursa nyingi ambazo wananchi wanaziona ikawa ni mwarobaini wa kuchangiana katika mfumo huu wa bima ya afya. Lakini la msingi ni kwamba hakuna mtu atapelekwa polisi, mtu atakamatwa kwa sababu hana bima ya afya.
Katika njia rahisi tu na ya nyepesi ambayo tutakubaliana katika meza ya maridhiano. Kumbuka tutapata baada ya mswada kwa mwisho kupitishwa, tutakusoma mara ya mwisho, si ndio? Tutapewa nafasi kila mwananchi kuweza kutoa maoni. Ni nafasi yako pia wewe Mtanzania, utatoa maoni yako kwamba tayari kuna namna ya kufungamanisha hii huduma, lakini kuna mapendekezo na wewe utapata fursa ya kuweza kupendekeza kile ambacho unahisi kwamba kila mtu ataweza kupata. Lakini serikali ina nia nzuri tu kwamba kila Mtanzania apate huduma hii, lakini watu wanakuwa ni wazito. Mwingine anaona kwa nini mimi nitoe?
Kila Mtanzania awe na bima ya afya, ndo lengo.
Kwa sababu tuna expect kwamba kila mtu ataumwa.
Na labda kitu niongezee hapo. Tunapoelekea kwenye bima ya afya kwa wote, hatujamwacha mtu.
Okay.
Ukisoma muswada unaopendekezwa, makundi mbalimbali yatajumuishwa katika bima ya afya, mpaka wale watu wasio na uwezo. Tumeweka mpaka wananchi ambao yaani hawana fedha za kulipa bima Serikali itaweka utaratibu gani namna watapata huduma za afya, namna watapata vitambulisho vya kwenda kupata bima ya afya. Kwa hiyo atakapoenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, yeye atakachoonyesha tu ni bima yake, kwa sababu serikali inataka yule mtu asiende kinyonge hospitalini. Kwa hiyo utaratibu utawekwa kupitia taratibu za kuwatambua wale watu wasio na uwezo kabisa ambao tunaamini kwamba hawawezi kuchangia bima ya afya. Serikali kwa kupitia mswada huu utaweka utaratibu mzuri tu. Kwa hiyo kila mwananchi, una kipato, huna kipato, ndio maana tulikuwa tunaitaga kama ya ulazima kwamba aidha una kipato, huna kipato, utakuwa na bima ya afya.
Ni kama vile leo tunavyosema utake usitake, wewe ni raia, lazima utakuwa na namba ya NIDA, utakuwa na kitambulisho cha NIDA.
Na kitabu na NIDA. Sasa na wewe sasa hivi utake usitake utakuwa na bima ya afya, lakini hatutakufunga, hatutakulazimisha, hatutakuchapa viboko, lakini utakuwa nayo.
Lakini kuna baadhi ya huduma utakazozikosa zitakazokulazimu wewe uwe na bima.
Hautazikosa, hautazikosa.
Tunafikiri zitakuwa, for instance, tunataka leseni, umesema nitaambiwa una bima ya afya, sina bima ya afya. Kwa hiyo moja kwa moja ili nipate leseni itabidi nirudi kutafuta bima ya afya ili nipate leseni.
Unachukua bima unapata leseni.
Kwa hiyo ni mfumo mzuri tu, politely kabisa, yani umekaa vizuri.
Lakini nia ni nzuri tu, nia ni nzuri kwa sababu kwa mfano mimi nina leseni ya gari, sina bima ya afya. For instance, atuombei napopata ajali ghafla,
Gari itapata nani, wewe utakosa huduma.
wewe mimi nimevunjika mguu ama mtu amevunjika mguu, ajali imetokea, umevunjika mguu, huna bima ya afya. Wakati siku ile ya kukata uliambiwa tu tuletee basi bima ya afya ili tukupe na leseni. Lakini tungekuwa tumekupa bima ya afya ukapata tatizo, yani wewe unakuwa unaona sasa maisha sio magumu tena, kwa sababu naenda hospitali, sina haja ya kuchangisha ndugu tena, tayari nani yangu iko covered moja kwa moja.
Na tutegemee utekelezaji wa sheria hii itaanza lini?
Okay, sasa hivi baada ya mswada kusomwa mwezi Septemba, mswada sasa hivi ni wa wananchi, ni wa bunge. Kwa hiyo ndo tunawaambia hivi, na sasa tunataka maoni yaje sehemu ambao wanahisi kwamba kuna tatizo tuparekebishe, ili tunapopeleka bunge linapopeleka kwa mara ya pili na ya tatu upitishwe.
Wawakilishi wetu pale bungeni sasa, bunge tuambie.
Sasa ukishapitishwa, utaratibu tulioweka kwa sasa hivi, tutaendelea kutoa elimu. Tunategemea baada ya Mheshimiwa Rais kusaini mkataba nani sheria hii, tuanze utekelezaji mwezi Julai 1st. Tarehe 1 Julai 2023 ndio matazamio kwamba sasa utekelezaji wa mswada wa sheria sasa baada ya mswada kupita uanze. Lakini hata hivyo sheria ukisoma ule mswada katika kifungu cha pili kile, tumeweka swala la utekelezaji kwamba utakuwa awamu kwa awamu. Hatutegemei tukaanza pap kila mmoja hapo leo kuanzia tarehe 1 ana bima ya afya. Hapana, tumeweka utaratibu wa kipindi cha mpito, kipindi cha mwaka mmoja, kurekebisha mifumo, kuhamasisha, kuwafanya wananchi wawe na uelewa, kuanza kujiunga.
Okay. Okay.
Waziri amepewa mandate ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, akiona haija kuongeza tena miezi 6. Kwa hiyo tusitegemee kwamba ikifika tarehe 1 huna bima ya afya basi hutakiwi kwenda. Hapana, tuna kipindi
Pengine tutarajie awareness campaigns zitakuwepo za kuweka
kuanzia sasa, kuanzia mswada ukipita mpaka hiyo mwaka wa kipindi cha mpito, tunategemea wananchi waelewe ile faida na umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Kwa hiyo tutaanza tarehe 1 Julai 2023, lakini tutaenda kwa awamu. Kuna makundi yataanza moja kwa moja, kwa mfano makundi ya wafanyakazi na makundi mengine ambao direct yanaingia, kwa sababu ule utaratibu wa kama ilivyokuwa inatekelezwa, wafanyakazi watakuwa wanaingia kwa kukatwa asilimia zile 6 zile za mshahara, ambao sasa ile haina haja ya kwamba ulete leseni, ile ni mshahara wako tu automatic.
automatically ipo.
Sasa kwa makundi mengine haya tutakuwa tunaenda by phases, kuingiza phases, kuingiza phases, na ikitokea kimefika kipindi waziri ameona kuna kundi limeachwa, haliko kwenye wale ambao wana kipato cha chini kabisa, haliko kwenye hawa wanaweza kuingia kwa nani package ya mwanzo. Kuna utaratibu waziri amepewa kwenye sheria, anaweza akaanzisha kitita kingine. Lengo ni kila mwananchi awe na bima ya afya.
Na tutarajie labda itakuwa ni bima ambayo inakuwa renewed by miaka kwa mwaka by mwaka au by phase, nani yake inakuwaje?
Nakushukuru. Tumeweka utaratibu wa mwaka, ni utaratibu wa mwaka, baada ya mwaka una nani tena. Lakini sasa kuna skimu kunajua kunakuwa na, tunapozungumzia skimu nataka kusema kwamba ni hii mifuko. Kuna skimu ya umma ambayo ndio hii ambayo itaendelea kuwa NHIF. Kuna skimu Binafsi ambazo zitoa kama makampuni yanayoendelea kutoa, hatutayafuta wala hayatafanya nini.
Huduma.
Sheria imeya maintain, itayaboresha tu. Sasa kutakuwa na mdhibiti mamlaka ambaye sasa atakuwa na kazi ya kusajili, kuhuisha, kuweka utaratibu namna gani hizi skimu zote zitakazo zitakuwa zinafanya kazi.
Mapunda ana jambo pale.
Yeah.
Niambie Mr. Mapunda.
Asante sana. Labda ni watoe hofu tu wa Tanzania kwamba mswada wa sheria unaopendekezwa kwa kweli unakwenda kutoa fursa ya wananchi kuchagua aina ya skimu ya kujiunga, ukiachilia mbali watumishi wa umma au sekta ya umma. Wengine wote watakuwa na fursa sasa ya kutaka kwenda binafsi au sekta ya umma. Kwa hiyo uhuru utakuwepo kwa mapana yake, badala ya dhana kwamba labda watu watalazimishwa kwenda kwenye mfuko mmoja tu na vitu kama vile. Hapana, sheria iko imeweka wazi kabisa kwamba sasa ushindani unaruhusiwa na mwisho wa siku basi watu wachague sehemu wanayotaka kwenda ya.
Lakini wote lazima tuwe na bima.
Exact.
Ndio
Ndio dhana.
Ndo
timu yetu.
Exact.
bima afya kwa wote.
Lakini na okay. Nachelea kusema kwamba kwa watu wa vijijini utaratibu upi ambao umewekwa au mnatarajia kuweka kuwafikia watu wa chini kabisa, ile level ya mwisho kabisa kijijini? Kuna watu wako interior village kuna mpaka leo wanajua Rais ni Nyerere.
Asante sana. Na bahati nzuri sheria kama nilivyosema, changamoto ambazo tumezipata katika kipindi hiki kabla ya sheria mpya ambayo inakusudiwa imeweka mazingira na itazilazimu skimu zote kuweka utaratibu wa kufika mpaka vijijini, kwa sababu sasa hivi tunaona skimu nyingi zinaishia mijini na kubagua baadhi ya watu wenye kipato ndio wanawajumuisha. Lakini sasa kwa mujibu wa sheria hii, skimu yote ambayo itakuwa tayari kutoa huduma za afya kwa wananchi, basi lazima iweke mazingira, sio tu kufanya kazi mijini, lakini mpaka vijijini. Kwa hiyo wananchi wote wa mijini na vijijini watakuwa na fursa ya kunufaika na bima za afya.
Tumesema watumishi ambao tayari wako kwenye sekta binafsi, for instance sisi hapa tayari tuko ni mifuko ya bima ya afya. Leo kesho mtumiaji wa akaamua kuacha, ameacha kazi au amestaafu, moja kwa moja si bima inamchop out. Kwa hiyo lazima atarudi kutafuta hii bima ya kawaida kwa wote au kwa kutumia kadi yake tu inaweza kurenew kwa utaratibu gani? Mtu kidogo hapa tusaidie sana.
Kwa sababu mwanzoni mtumishi huyu alikuwa kwenye skimu tofauti na labda atatoka, atakuwa na fursa sasa, anaweza, kwa sababu skimu zote zitaruhusiwa kusajili aina yoyote ya wanachama, kwa sababu kutakuwa kuna ushindani. Kwa hiyo kama atarudi kwenye skimu ya zamani, then kutakuwa kuna utaratibu wa mwendelezo wa kupitia namba yake aliyopewa, lakini kama kwa kadi yake ile ile, kwa maana atakuwa anatambuliwa kwa namba.
Kwa kadi yake ile ile.
Akienda skimu nyingine atakutana na utaratibu wa skimu hiyo ambayo anakwenda. Lakini kama ataendelea kurudi huko, sababu kila mtu atakuwa na uhuru sasa wa kuchagua, kutakuwa na mwendelezo wa kupata huduma.
Swali la kizushi. Kuna utaratibu ulioko sasa hivi. Unakuta mchangiaji, mimi na bima mbili au tatu. Moja na mimi ni nani? Mnufaika kwa mtu. For instance, mimi ni mnufaika kwa mume wangu. Alafu mimi pia nina ya kwangu. Zote zile ni bima. Utaratibu nafikiri kwamba ni utaratibu rafiki sana kwamba mtu anakuwa na bima mbili na zote zinachangia na zote zinafanya kazi. Na kwa sababu hii kidogo mimi na kuna mali imewahi kuleta msuguano. Na bima mbili tofauti. Naenda kupata huduma, naambiwa wewe hutambuliki kwa namba hii, mbona hii bima imewahi jina ni la kwako, lakini namba hizi nadhani mifumo kama inakuwa inaleta usumbufu kwenye baadhi ya hospitali. Natoa tu mfano, mimi hapa natumia bima mbili, lakini kuna baadhi ya hospitali inaleta shida. Naambia namba hizi kwamba kama vile nina, yani kuna namba sitambuliki. For instance, leo nimeenda na bima yangu kwangu mimi mchangiaji, kesho nikaenda na bima ya ambayo mimi ni mnufaika.
Nufaika.
Kwenye system huwa zinawasumbua. Utaratibu gani mmejaribu kuweka au mnatarajia kuweka ili kuweza kuondoa hii misuguano?
Yeah, moja kati ya mikakati ya serikali katika kuhakikisha kwamba ufanisi unakuwepo katika utoaji wa huduma za bima ya afya ni kuimarisha mifumo ya TEHAMA. Na kama taasisi kwa mfano NHIF, kwa kweli tuna mpango mkakati wa kuimarisha utendaji mzima au matumizi mazima ya TEHAMA. Na tunakoelekea kwa kweli hizi changamoto ambazo zinajitokeza za mfumo kushindwa kufanya hicho kinachotarajiwa itakuwa ni hadithi.
Kwa sababu sasa hivi tunatambua kwamba sasa tunakwenda kujumuisha kundi kubwa la wananchi. Kwa hiyo hata mifumo ambayo sasa itatumika kusimamia itabidi iboreshwe.
Iboreshwe zaidi kutokana na tutategemea changamoto zitakuwa ni nyingi, na wakati tunapozidi kukua ndipo changamoto zinazidi kukua.
Exactly. Sawa sawa. Kwa hiyo matumizi ya TEHAMA na uwekezaji hauepukiki.
Okay, kwa kumalizia, tuko nje ya muda sasa, una lolote la kuambia watazamaji wakati huu kuhusiana na kuelekea kwa bima ya afya kwa wote?
Mimi nitoe rai tu kwa wananchi kwamba hii ni fursa kwao kutoa maoni.
Okay.
Serikali ilichowasilisha ni mapendekezo na kuna fursa bado ya kuboresha na kutoa maoni ili tutakapoanza utekelezaji basi kila mtu awe na amani na aweze kufurahia, kwa sababu tunaelewa changamoto ambazo zinawakuta wananchi kutokana na kuongezeka kwa gharama za matibabu. Tumeona familia zikisambaratika, watu wakiingia katika janga la umaskini kutokana na gharama za matibabu. Na taratibu hizi za bima ya afya kwa wote sasa ni suluhu la kudumu kwa wananchi.
Okay, nimalizie kwako Advocate Raibu.
Asante. Mimi ni washukuru, lakini vile vile niendelee kuwaomba Watanzania kwamba jamani, tuendeni kwenye bima ya afya. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan tunamshukuru kwa sababu amejitahidi na ameboresha sana huduma za afya. Mifumo ya afya kwa sasa hivi, kwa mfano kulipokuwa na utaratibu wa hela zile zilizokuja tunaziita za COVID, zile za IMF, serikali imeenda kujengea uwezo mkubwa sana hospitali zetu. Sasa hivi utakuta huduma zile ambazo zilikuwa uzipate za kibingwa ulikuwa uzipate Muhimbili au uzipate Regency 2, hospitali zetu za mikoa zina MRI, CT scan.
Okay.
Ukienda kule chini hospitali za wilaya zimeboreshwa, vituo vya afya vimejengwa vya kutosha. Sasa hivi ule hofu kwamba hata nikiwa na bima sitapata huduma, kwanza tuiondoe, kwa sababu kwanza hospitali zinahitaji.
Okay, mimi nikushukuru sana Raibu.
Kwa hiyo mimi nawashukuru na jamani, toeni maoni, tuende kwenye mswada, tuende kwenye sheria ambayo Watanzania wote wameshiriki. Tukianza ile Julai mosi mwakani, tuwe na amani na kila mmoja awe na bima ya afya. Asante sana.
Okay, shukran sana kwenu kutoka Wizara ya Afya. Salamu zangu jamani zifike huko. Mimi nasema ni kitu kizuri, kitu kizuri serikali imetufikiria na natarajia kwamba tutakifanya kwa ukubwa zaidi.
Asante sana. Asante sana.
Okay, nawashukuru sana mtazamaji. Hii ilikuwa ni Kahawa Chai sehemu ya pili, meza mazungumzo. Bila shaka umeweza kupata mengi kati ya yale machache ambayo ulitarajia kuyapata. Tukutane tena hapo kesho katika Kahawa au Chai. Mimi niko Eva Anton Kazimoto, niite Woman of Grace, pamoja na wenzangu, rafiki zangu, ndugu zangu kutoka Wizara ya Afya, ikiwa na Raibu pamoja na huyu ni Advocate Raibu pamoja na Christopher Mapunda, ni mkurugenzi wa huduma za wanachama huko Wizara ya Afya. Till next time, bye bye.